Benki ya Barclays Bank imeamua kufunga akaunti za shirika kubwa la kutuma pesa nchini Somalia, Dhahabshill. Mamilioni ya raia wanasukuma maisha yao Somalia kutokana na pesa wanazotumiwa nchini humo na jamaa zao walio Ulaya na Marekani. Hapa nchini, hasa eneo la Eastleigh, shirika la hawala ndio njia ya wakazi kupokea pesa kutoka ughaibuni. Benki ya Barclays imesema kwamba hatua yake imetokana na kuwa fedha hizo hutumika kwa magendo na kufadhili makundi ya kigaidi. Hussein Mohamed na taarifa hiyo.
Mamilioni ya raia nchini Somalia hutegemea pesa inayotumwa na jamaa zao kutoka mataifa ya ughaibuni, Ulaya na Marekani kujikimu kimaisha katika nchi hii iliyozongwa na vita kwa miongo miwili sasa. Lakini sasa hatua ya benki ya Barclays kufunga akaunti za mashirika makubwa ya kutuma pesa Somalia maarufu kama Dhahabshill huenda ikawa pigo kubwa la kiuchumi kwa taifa hilo na pia kwa wakazi wake. Mohamed Mahmud mwenye duka hili anatueleza kuwa baada ya kurejea Somalia kutoka Afrika Kusini, hapa ndio amekuwa akipata mkate wake baada ya jamaa zake kuweza kumtumia pesa kupanua duka lake. Na si duka la Mohamed tu, Mogadishu, mahoteli, mikahawa, maduka yameshamiri na yote ni pesa wanazoletewa na jamaa zao wa ughaibuni kupitia Dhahabshill. Kulingana na shirika la UNDP, wa Somalia wanaoishi Ulaya na Marekani hutuma nyumbani zaidi ya dola bilioni 1.6 kila mwaka. Nchini Kenya hali sio tofauti na Somalia. Eneo la Eastleigh kunakoishi jamii kubwa ya Wasomali wa humu nchini na wale wa kigeni, wao hutumia mashirika ya hawala ambao ni sawa na hayo ya Dhahabshill, hivyo athari ni zile zile.
They cannot stop at all. Most of the people, they're going to start starving in Somalia if they stop sending money. People over there that they are in Europe, in North America, Australia, everybody, they're supporting their family. No matter minimum they sending is $100.
Benki ya Barclays inasema imechukua hatua hii kufunga takriban mashirika 250 kufuatia wasiwasi kwamba pesa hizi hutumiwa kwa magendo na pia kwa madai kwamba mashirika mengine hutumia pesa hizi kufadhili miradi ya makundi ya kigaidi kama vile Al-Shabaab. Sasa inasubiriwa uamuzi wa mahakama kutatua suala hili baada ya Dhahabshill kwenda mahakamani kuzuia Barclays isifunge mashirika yake.
Some people, they say that they're supporting Al-Shabaab or Al-Qaeda. Not everybody's doing that. We're supporting families and we send money every month.
Ni shughuli ambayo umaarufu wake katika eneo hili la Eastleigh, shughuli ambayo imeweza kuwafaidi familia na marafiki tuliweza kuongea nao. Walakini licha ya hayo yote, kauli tofauti imeweza kutolewa katika suala nzima. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.